Ingiza wazee wa kanisa kazini siku ya leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, mmechaguliwa na washarika wenzenu ili kushika wajibu wa uzee wa kanisa katika usharika huu wa kanisa kuu. Sasa msikilize maongozi ya neno la Mungu kuhusiana na wajibu wenu kama wazee wa kanisa, kama itakavyosomwa na wachungaji wachache walioandaliwa na wale washarika walioandaliwa. Naomba msikilize.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28, nami nitasoma katika jina la Yesu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili ni kutoka Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 13. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Amen.
Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Nasoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Amen.
Nasoma kutoka waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtapokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Amen.
Basi Mungu awabariki mpate kuzingatia maneno haya katika maisha yenu yote. Amen. Na sasa sikilizeni wajibu wa mzee wa kanisa kama ulivyoainishwa katika katiba ya KKKT Diocese ya Kaskazini Mashariki.
Wajibu wa wazee wa kanisa katika katiba yetu, sheria ya 9 kipengele cha G. Wajibu wa Wazee wa kanisa. Moja, kuangalia tabia za Wakristo na wanafunzi zipatane na imani pamoja na mwenendo wa Kikristo. Pili, kuona kwamba kanuni na sheria za dayosisi zinafuatwa. Tatu, kusimamia taratibu na sheria za ibada zote. Nne, kuwa mjumbe katika baraza la wazee wa usharika. Tano, kufanya mashauri ya Wakristo majumbani mwao na yale magumu kuyaleta katika baraza la wazee wa usharika. Sita, kufanya mikutano ya Wakristo katika mitaa ya usharika. Na saba, kuwafahamisha washarika katika mitaa ya sharika habari za mikutano kuanzia ya sharika, jimbo na dayosisi. Nane, kuwashauri na kuwaongoza Wakristo katika kutoa misaada ya matendo kwa Wakristo wengine wenye shida kama vile maskini, wagonjwa, yatima, wajane waliofiwa, wenye huzuni na wengine wenye taabu zingine. Tisa, kuwatembelea wagonjwa walioasi, kuwashauri waliorudi nyuma kiimani na kuhubiri neno la Mungu. Tisa, kumshauri mchungaji wa usharika hoja anazoziona na kutafuta njia za kuondoa hoja hizo. 11, kupokea na kutunza sadaka zote za kila aina na kumkabidhi mtunza vitabu vya fedha wa usharika. Kusimamia na kutunza majengo, mashamba na mali zote za kanisa katika mazingira ya usharika. 13, kila mwaka wahudhurie semina za mafundisho ya neno la Mungu. Na huu ndio wajibu wa wazee wa kanisa.
Asante sana. Sasa nawauliza ninyi wazee wa kanisa, je, mnakubali kupokea wajibu wa uzee wa kanisa kwa msaada wa Mungu? Kama ndivyo mjibu ndiyo, Mungu atusaidie. Naomba usharika tusimame. Wapendwa washarika, ninyi ndio mliowachagua wazee hawa kuwa viongozi wenu. Je, mpo tayari kuwatii na kushirikiana nao katika wajibu huu? Kama ndivyo mjibu, ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Basi washarika tukae. Basi ninyi wazee wa kanisa, Mungu awajalie uwezo na upendo katika kutimiza wajibu wenu. Na sasa nawaomba pige magoti kama mlivyoelekezwa ili muweze.
Ninyi mlioko kwenye mito mpige magoti, alafu tukimaliza mnarudi nyuma mnapiga magoti.
Basi nawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa uzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa mzee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simama. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simame. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Simame. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nawaingiza katika wajibu huu wa kuwa wazee wa kanisa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu aliyewaita awabariki na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, awainulie uso wake na kuwapa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usharika usimame tuombe.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kutupa wazee wa kanisa katika usharika wetu ili wapate kuwaongoza washarika na watu wote. Tunakusihi uwajalie busara katika uongozi wao ili watende yote kwa unyenyekevu. Zibariki nyumba zao, nuru yako ipate kuwaangaza wote wanaowazunguka. Utusikie katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Usharika mkae. Naomba sasa wazee wa kanisa mwageukie washarika. Washangilieni wazee wetu wa kanisa ambao wamekuja na sasa kuwapokea kama wazee wenu wa kanisa katika usharika, mkijua kwamba wanayatenda mapenzi ya Mungu katika kanisa lake.
Endeleeni kuwapa heshima na kuwahudumia